Naitwa Karata Ramadhani, sub sergeant wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji katika mkoa wa Kagera, nipo kama kaimu mkuu wa kituo. Tulipata tukio la moto tukiwa kituoni kwenye mida ya taarifa, tulipata mida saa 7:20. Tulipigiwa simu na ndugu naitwa Emmanuel Mulaki, akasema kuna nyumba inaungua maeneo ya Kibeta. Muda huo huo tuliwasha gari na askari wangu tukaondoka, tukafika kwenye tukio, tukakuta nyumba kweli inaungua, tukashirikiana na wananchi kuzima nyumba hiyo na tulifika muda mwafaka. Kwa kweli changamoto tulizozipata ni miundombinu. Miundombinu sio mizuri, njia ilikuwa ni mbovu, milima, lakini tulijitahidi tukafika kwenye tukio.
Mmebaini chanzo cha moto huo ni nini?
Mpaka sasa hivi tumejitahidi kuangalia, lakini chanzo mpaka sasa hivi bado hakijafahamika. Uchunguzi utaendelea kufanya uchunguzi wake, chanzo kikipatikana kitaelezea, lakini chanzo bado hakijafahamika. Nyumba hii inaishi ni ya familia, ni mke na mumewe na wajukuu, lakini kipindi inatokea moto walikuwa hawapo.
Kwa majina anaitwa Gerard Shakituli, ni mtaa wa Kibeta Busisi huko. Tukio limetokea ni kwa jirani yangu, sababu ni mita kama 300 kutoka hapa kwenye tukio. Mimi nilikuwa natoka nyumbani kwenda kupata huduma kidogo dukani, lakini nilipofika pale uwanda wa juu kidogo nikaona moshi. Nilipoona moshi nikasogelea moshi huo. Nimesogelea moshi huo nikakutana sasa na nyumba kuna moto panaungua ndani. Ndio nikachukua jukumu la kupigia mtoto wa hapa kwenye familia, nikapiga namba ya fire, wametuhudumia. Ilikuwa kama saa 5:37 hivi.
Na fire wamefika muda gani?
Fire wamefika baada ya kama nusu saa, kwa sababu kuna changamoto ya miundombinu, barabara ni mbovu. Ile gari mlio wa gari la fire nimelisikia toka muda mrefu, lakini walipofika kwenye rough road barabara ni mbovu, wakashindwa ku spidi waliokuwa nayo toka mwanzo, wakachelewa kufika kwenye eneo la tukio. Hili tukio ndani ya mwezi huu wa 8 nadhani ni tukio la 3 la 4. Juzi palikuwa ni hapo mjini, majuzi kati pamekuwa Ikashai kule. Aisee, mimi naomba kwa ushauri wangu na maono yangu kama mkazi wa mtaa huu ama mtaa wa Bukoba na mkoa wa Kagera, ninaomba tu miundombinu iboreshwe. Matukio haya yapo, lakini sasa kulisolve tatizo inatakiwa kuwe na uharaka zaidi.